Abduli, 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 amka.
Hmm? Tuku. Uko wapi?
Mimi hapa.
Hmm?
Tumelala masaa mangapi hapa? Mbona mimi sielewi?
We nani?
Ha, mimi nani? Wewe jamaa ushaanza kuchanganyikiwa. Mimi si Tuku.
Au naota ni. We nani?
Tuku.
Au na mimi nimekuwa kike ni?
Nani mwanamke? Dogo, jembe jembe, jiwe jiwe, chuma chuma ipo.
We dada.
Ni Tuku kweli.
Aya. Kama we kweli we ni Tuku, tulikuwa na mpango gani na tulikuwa tunaenda wapi?
Acha ujinga. Si tulikuja kutafuta mti wa mizimu ili uje kuomba msamaha.
Ulikuwa unanicheka mimi, ukajiona wewe umesemehewa. Haya sasa mganga Ndele ameshakugeuza pisi kali. Pisi 2000. Ah, hizi ndo lawama sasa. Rafiki yangu utanisamee. Ngoja kweli kwanza nikukagua kama wewe kweli Tuku. Sio ukakuta unanichezea shere hapa.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Komoni.
Dadu.
Wande. Mbona hukunipa mregesho? Vipi? Aliwafundisha Mage?
Alitufundisha wapi? Akutufundisha. Na sio kutufundisha tu, alitufukuza kama mbwa.
Na mimi nilijua tu Mage ndo afundishe bila tunu yoyote kumpelekea. Hivi ndo nimepata tunu huko, viazi hivi hapa nampelekea akanifundishe.
Ni vizuri hata wewe mwenzetu umepata hata hicho kidogo. Lakini kuna kitu mimi nilikuwa nataka nikuombe. Ni kweli najua umepata hicho kidogo. Nilikuwa naomba tuende wote huko kwa Mage, tupeleke kiku kichache ili akatufundishe wote. Alafu tukirudi awamu ya pili nitapeleka maji yangu pamoja na ya kwako.
Ni vizuri, ila fanya iwe kweli.
Kwani mimi kuna kitu ambacho nishawahi kukudanganya wewe?
Haujawahi, lakini haina ulazima wa kuaminiana.
Sawa, tunaweza kwenda.
Vipi? Mbona umesimama? Tuendelee na safari.
Mwambanja, mimi nimechoka. Hata hivyo hii mizigo ndio inafanya nichoke zaidi. Na kama tunakoenda ni mbali kuliko tulikotoka, basi mimi nitaishia njiani.
Kilaka, wakulalamika ni mwana wa mfalme na si wewe. Kumbuka sisi tumekula na tumekunywa. Mwana mfalme hajala chochote kile. Kivipi sasa hivi unasema umechoka? Twende.
Sijaiona binadamu mwenye roho mbaya kama mganga Ndele. Hivi kweli ajiona adhabu nyingine ya kunipatia tofauti na hii ya kunigeuza kuwa mwanamke, na katuacha huku polini, akati anajua kabisa kuwa wewe ni mbakaji. Sikutafutia na lawama huku.
We, hapo unanikosea. Kwa nini unasema mimi mbakaji? Hivi umesahau kwamba wewe ndio ulikuwa kiongozi wangu mimi? Ulinishawishi tumbake yule binti. Leo hii unasema mimi mbakaji. Tulikuwa wabakaji wote. Alafu Tuku, hivyo najua umekuwa mrembo sana kuliko hata yule mwanamke tuliombaka siku ile. Kingine nimekumbuka. Sijai kukuona ukitoa machozi wakati kipindi kile mwanaume hujabadilishwa kuwa wa kike. Ulikuwa unajifanya mimi komando, jembe jembe, chuma chuma, sijui nini nini. Leo unalia tu. Unakuwa mrembo sana hata pia ukilia. Unanishawishi, unanikosha moyo wangu jamani. Mimi mpaka nakuonea aibu Tuku. Abuju buju.
Acha ujinga Abduli. Hapa ni jembe jembe, jiwe jiwe, chuma chuma. Mimi mwanaume mwenzako Abduli.
Sawa. Kitambaa chako hichi hapo ulikidondosha. Ngoja nikufunge. Tulia basi. Tulia nikufunge kitambaa chako. Ulikidondosha hapa.
Abduli, acha ujinga. Acha kuwaza ujinga. Tufikirie ni jinsi gani tunaweza kutoka hapa.
Wewe Tuku. Tumejaribisha mara ngapi hapa kutoka, lakini tumeshindwa. Sio chini ya mara 10. Tumeenda tumerudi, tumeenda tumerudi. Hatuwezi kutoka hapa. Tubakigi tu hapa hapa.
Hapa ni jembe jembe, jiwe jiwe, chuma chuma. Tujaribu tena.
Sasa tunaenda wapi?
Njoo tujaribu kutoka tena.
Mashujaa, sisi ni mashujaa na tutafika kukifata kile ambacho tunakitamani tukipate. Nikirejea kwenye hadithi zamani, kulikuwa na wanaume watatu ambao walikuwa ni mashujaa sana. Walikuwa safari, lakini walivuka mto na kuona dhahabu. Shujaa mmoja aliokota ile dhahabu na kuiweka juu ya jiwe kwa ajili ya kuiosha. Kunguru asiye na maana alifika na kuichukua ile dhahabu, akapanda juu ya mti mrefu sana. Wawili walichukua mawe haraka kuhitaji kumbonda kunguru huyo mjinga, lakini shujaa mmoja akawaambia kitu: ukiwa shujaa lazima utumie nguvu na akili. Alimwangalia kunguru, kunguru akiwa anatazama chini. Kwa mara ya kwanza akafanya "Ah!" Kunguru alibaki kimya. Mara ya pili shujaa yule alifanya tena "Ah! Ah!" Kunguru naye alijibu "Ah!" Akaangusha dhahabu. Hivyo nawaambia mashujaa nyinyi, tunaenda safari yenye umbali sana. Hivyo kama sisi ni mashujaa, tutatumia akili na nguvu kuhakikisha safari yetu inakuwa rahisi sana. Miguu yako usikandamize sana chini kwenye mwendo, jaribu kuiachia nafasi miguu itembee. Hivyo safari yetu haitakuwa ngumu kama mnavyofikiria. Lakini nina kiu sana. Naomba maji.
Dani mwana mfalme, muda ambao ulikuwa umelala ilikuwa ni mchana, hivyo kutwa bado haijaisha. Kwa sasa upasi kunywa maji.
Ala, ala, ala. Sawa, imeandikwa, hatutaishi kwa maji tu, bali kwa nguvu.
Kilaka, unajua wakati tunaendelea na safari niliona kama mtu ampita nyuma yetu, tena akiwa kasi sana.
Ala, ala, ala. Tiger, mimi siku zote wewe nakuchukuliaga poa tu. Sijui hata ufalmeni uliingieje. Yaani una mambo ya kitoto ya kitoto. Wewe unaogopa hadi ndege saizi huku porini, si ndio?
Kweli tena mimi nimemwona mtu. Tatizo wewe hujaijenga imani na mimi na wala hujai niamini.
Huo muda ambao unafanya utoto tukiwa safarini, mwenzio unautumia uzuri na kuwa kama mfalme ama mtoto wa mfalme. Tiger, sisi ni wanaume. Huku porini acha kuogopa ndege. Hizo ni tabia za watoto wa kike. Nini
Acha uoga. Sisema mimi muoga? Hicho hamna kitu. Acha uoga.
Sasa sikia, kamwambie mtoto wa mfalme ajisaidie haraka. Mpaka sasa ili eneo sio zuri kabisa.
Nenda wewe.
Nenda wewe bana,
Basi twende wote.
tangulia.
Sawa. Lakini unapoambiwa kitu wewe unasikia. Usiwe mtu ambaye usikii. Une John Tiger Mwambanja linga ngokolile au kuswa mata. Mjomba.
Amua kunifuata? Najua kabisa nimekuja kufanya jambo gani, kwani na hili jambo linahitaji ulinzi. Hakika nyinyi walinzi bora sana, kweli mnalinda kila kitu, au mliamua tu kuja kunichungilia? Mwambanja, Kilaka, nyie haya.